Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewapa dhamana Jeshi la Wananchi Tanzania kuhakikisha wanatoa mafunzo kwa vijana, mafunzo ya Jeshi la Hakiba ama mgambo. Na leo hii niko hapa katika kufunga mafunzo ya mgambo ambayo yamefanyika katika kisiwa cha Mafia, kata ya Kilindoni, kijiji cha Dongo. Na mafunzo haya takriban wanafunzi 25 wamemaliza mafunzo yao leo, na mkuu wa wilaya Mafia ndio alikuwa mgeni rasmi katika kufunga mafunzo haya. Ametoa nasaha zao kwa vijana kuhakikisha wanalinda nchi yao hususan kisiwa cha Mafia.
Leo mmepata kiapo. Kiapo kimeongea mambo yote. Ningeweza mimi kusema tu nimefungua kutokana na kile kiapo tu ambacho mmeambiwa. Na kwa sababu itifaki inanitaka mimi nizungumze, ndio maana nimesimama hapa kuzungumza. Nawapongeza wale wote ambao mlikuwa mnashiriki bila utoro. Nawapongeza wale wote ambao mmepata hapa zawadi. Hongereni sana na mkaiendeleze hayo mema na hizo tabia njema ambazo mnazo. Sasa sitegemei mgambo ambaye kamaliza leo au mgambo yote ambaye yuko hapa akaende kupokea rushwa, akaenda kubembeleza, nipe 5,000, nipe 10,000, nipe 20,000. Hategemei hiyo. Hategemei mgambo ambaye umemaliza leo tukukute huko kilabuni umelewa chakari mpaka unabebwa unasukumwa na machela. Hatutegemei. Hategemei mgambo umeenda huko umekunywa unaanza kutoa siri za kambini. Hizi ni kama tuko jandoni. Ulizofundwa zile ni kama jandoni. Zinabaki kule kule. Wazi. Lakini vile vile hatutegemei mgambo tukukute huko barabarani huko eti pametokea changamoto wewe ukapigwa tunakuta na manundu yametoka hapo manundu. Yaani mgambo tunamkuta yuko hoi chini kalala ajiwezi, anatafutiwa machela, yule mwenzake yuko vizuri. Mtamtia aibu hapo. Sisemi mkagombane. Ndio sawa? Mmejifunza namna ya kudhibiti muovu, si ndio? Mko kwenye jamii huko, anasema jamii, kuna mwizi hapa katokea. Jamani mwiteni mgambo. Mgambo anamkimbiza mwizi. Mwizi kamtia vibao mgambo, vichwa, mgambo ndo kalala chini, manundu yamemtoka. Mwizi tena anasema nimemkomesha mgambo wenu. Hilo sitegemei. Tuko sawa? Wazi. Wazi. Tuelewane kwenye hilo. Lakini sitegemei pia mkufunzi mhitimu wa jeshi la akiba hapa uende ukawe sasa we mkorofi, kwa sababu umeshajua namna ya kupigana, basi wewe ukifika huko ndo wanakukoma mtaani. Hapana. Nenda kuwa mwadilifu, nenda kasimamie haki za raia, nenda kaisaidie serikali, nenda kafichue uovu ambao unajitokeza kwenye jamii. Kwenye jamii kuna changamoto mbalimbali ambazo wewe ukitusaidia kutuambia kuna nini kinachoendelea huko ambacho sicho kizuri, itakuwa ni nzuri zaidi na utakuwa umefanya ule uzalendo wa kweli. Na mimi nitamke rasmi sasa hivi kwamba mafunzo haya ya Jeshi la Akiba katika wilaya ya Mafia leo tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2024 nimeyafunga rasmi. Hongereni sana, Mungu awatangulie. Mungu ibariki Mafia, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.
Katika mafunzo haya viongozi mbalimbali wameshiriki, akiwemo mshauri wa mgambo ametoa nasaha zake kwa wazazi kuhakikisha wanahamasisha vijana wao kujiunga katika mafunzo haya, kwani yana fursa nyingi katika maisha ya kila siku.
Mafunzo ya Jeshi la Akiba kwa wilaya ya Mafia bado yana mwamko mdogo sana ukilinganisha na maeneo mengine. Hii ni kwa sababu wazazi wamekuwa hawahamasishi vijana kujiunga na mafunzo haya. Lakini hata hivyo mafunzo haya yapo kwa mujibu wa sheria na kulingana na sheria za nchi, ulinzi wa nchi unaanzia ngazi ya chini kabisa, ambako vijana hawa wakishahitimu mafunzo haya wanakuwa wanaishi. Ndio watu wa kwanza kutoa taarifa mbalimbali za uhalifu, ndio watu wa kwanza kuchukua hatua mbalimbali za kulinda usalama wa maeneo yao na usalama wa watu.
Kwa hiyo nitoe mwito kwa wananchi wa Mafia wajitokeze kwa wingi kuhamasisha vijana wao kujiunga na mafunzo haya. Mafunzo haya pia yana fursa nyingi siku hizi. Kwa hiyo wajitokeze ili waweze kuilinda nchi yao.
Mbali na hayo, Haswa TV tumezungumza na baadhi ya vijana ambao ndio wamepata fursa ya leo kumaliza mafunzo ya mgambo na kuwapa rasmi. Wamezungumza mengi pamoja na kuahidi kuhakikisha watalinda amani na usalama wa nchi yao.
Napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kufikia siku hii ya leo, na pia kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliyeweza kutufikisha siku ya leo sisi kuwa hapa, na pia napenda sana kumshukuru mkuu wa wilaya kuweza kutufungisha mafunzo ambayo tulioanza tarehe 8 mwezi wa 7 2024 na leo kuhitimu tarehe 7 mwezi wa 11 2024. Na waahidi wa Tanzania kwamba mafunzo ya Jeshi la Akiba yana umuhimu. Napenda kwa kuiahidi wilaya yangu ya Mafia kwamba tunapojiunga katika Jeshi la Akiba tunaweza kutokomeza vitu vifuatavyo: cha kwanza rushwa, cha pili ukatili wa jinsia, na cha tatu kuongeza nguvu kazi katika serikali ya Tanzania.
Namshukuru Mama Samia kwa kutuletea mafunzo haya, maana anatufunza mengi. Tumeweza kujifunza kuwa kakamavu, tumeweza kujifunza mambo mbalimbali kutokana na mafunzo haya. Namshukuru sana Mama Samia, aendelee kuwepo katika madaraka miaka 5 ijayo. Katika mafunzo haya naahidi kuitumikia taifa langu, sitoliangusha. Kwanza naahidi kutokomeza rushwa, naahidi kutokomeza vitendo vibaya vinavyoendelea katika taifa letu.
Mimi ni Hadija Waziri, ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuangalia Haswa TV, gusa neno subscribe, utapata kila tulichokiweka. Tunawapenda wote na nasaha zetu kwenu kuhakikisha tarehe 27 ya mwezi huu wa 11 kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi wa serikali za mitaa kuchagua kiongozi aliye bora na atakayekusaidia katika maisha yetu. Tukumbuke kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa ndio uchaguzi ambao unasimamia wananchi wako. Kwa hiyo jitokezeni kwa wingi kuchagua viongozi wa vijiji, vitongoji, lakini pia na wajumbe ili kuhakikisha maisha yenu yanakuwa salama zaidi.
Kuna yapo mawili.